Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
E bwana, naweza nikasema ni kama moto umeanza kuwaka upya hivi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM baada ya kutulia kwa muda. Ni baada ya halmashauri kuu ya CCM kuagiza makatibu wakuu wastaafu wa chama hicho Abdulrahman Kinana, Yusuf Makamba pamoja na waziri wa zamani Bernard Membe waitwe kwenye kamati na kuhojiwa. Sasa Bernard Membe yeye ameshindwa kuvumilia na ameamua kujibu kile kilichoagizwa na CCM kwenye kamati hiyo. Kutokana anaenda kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter na kujibu kile ambacho anahisi kwake ni sawasawa. Katika mtandao wa kijamii wa Twitter kuna akaunti inayotumia jina la Bernard Membe imechapisha yafuatayo: Kutokana na wingi wa messages nashindwa kumjibu kila mmoja aliyeniandikia ujumbe kuhusu tangazo la kuitwa kwangu kwenye kamati ya maadili. Niseme tu kwamba nasubiri kwa hamu barua ya wito, nitakwenda, hoja zitatolewa na hoja zitapanguliwa. Stay tuned. Anaandika Bernard Membe, mwanasiasa huyu aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki kipindi kile cha Rais Jakaya Kikwete. Anaandika, kutokana na wingi wa messages nashindwa kumjibu kila mtu aliyeniandikia ujumbe kuhusu tangazo la kuitwa kwangu kwenye kamati ya maadili. Niseme tu kwamba nasubiri kwa hamu barua ya wito, nitakwenda, hoja zitatolewa na hoja zitapanguliwa. Stay tuned. Sasa chini hapo akapata maoni kadhaa kutoka kwa Freddy, anasema we all know you are going to fight, must lose game, wakizingua karibu Chadema. Mwingine anaitwa King Kabado Junior anasema kikubwa Tanzania tunaomba upendo, umepotea kabisa tangu Kikwete aondoke, tumeletewa mbegu gani sijui. Haya, alafu mwingine anasema Peter, anaitwa Peter anasema pamoja sana mzee baba. Aisha Love anasema mzee waonekane umejipanga eh. Waonekana umejipanga eh. Doto Rangi Moto anasema safi, pia wakumbushe sikio halizidi kichwa. Dr. Ayubu anasema ndo utajua la sungura likizidi vipi kichwa. Alafu mjukuu wa Profesa Asadi sijui anasema tunakuelewa sana Mheshimiwa Membe, japo watakupa changamoto sana kutokana na ushawishi mkubwa sana kwa Watanzania. Bwana, I think there therefore I am, anasema jiandaeni kupokea kapi, hilo linakuja. Mwanzo alikatwa mkia, this time anakatwa shingo, very soon sio mwana CCM tena. Bwana, kuna comment kadhaa hapa zinazozungumzia kuhusiana na tweet hii ya Bernard Membe aliyosema kwamba bwana, sikieni, kutokana na wingi wa messages nashindwa kumjibu kila mtu aliyeniandikia ujumbe kuhusu tangazo la kuitwa kwangu kwenye kamati ya maadili. Niseme tu kwamba nasubiri kwa hamu barua ya wito, nitakwenda, hoja zitatolewa na hoja zitapanguliwa. Stay tuned. Sasa msingi hasa wa taarifa hii ama tweet hii ya Bernard Membe ni baada ya halmashauri kuu ya CCM kuagiza makatibu wakuu wastaafu wa chama hicho Abdulrahman Kinana, Yusuf Makamba pamoja na waziri wa zamani huyu Bernard Membe waitwe kuhojiwa. Membe ambaye ni mmoja wa makada wa CCM walijitokeza kuwania urais mwaka 2015 anasema hana tatizo na wito huo ingawa hajapata barua, huku Makamba yeye akisema hawezi kuzungumzia kwa kuwa hajaupata. Vigogo hao walikuwa na mjadala hivi karibuni baada ya sauti za baadhi yao kusambaa mitandaoni wakizungumzia kupasuka kwa CCM watahojiwa na kamati ya usalama na maadili kuhusu tuhuma za kimaadili. Kinana na Makamba pia waliwasilisha malalamiko yao CCM wakidai uongozi hauwalindi dhidi ya mtu ambaye amekuwa akiwadhalilisha na ambaye walimueleza kuwa analindwa na mtu mwenye mamlaka. Wakati vigogo hao wakitakiwa kuhojiwa, halmashauri kuu imewasamehe na kuwaonya wabunge watatu: January Makamba mbunge wa Bumbuli, William Ngeleja mbunge wa Sengerema na Nape Nnauye wa Mtama, wote wa CCM hawa ambao kwa nyakati tofauti walimuomba msamaha mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Kikao cha halmashauri kuu taifa kimewataka wanachama hao January Ngeleja na Nape.
Kujirekebisha na kutorudia makosa yao, ama sivyo hatua kali zitachukuliwa dhidi yao kwa mujibu wa katiba, kanuni na taratibu za chama, ikiwamo kufukuzwa wanachama, ilisema sehemu ya taarifa hiyo ya halmashauri kuu iliyotolewa na Humphrey Polepole. Hasa Membe anasema nimepata habari hiyo, ninasubiri kwa hamu kubwa sana barua ya wito wa kikao hicho. Lakini Makamba anasema sijapata wito, nikipata nitazungumza. Kuitwa kwa makada hao ni kuibua upya sakata linaloonekana kutulia ndani ya CCM. Katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali aliwahi kumlaumu Membe kutoonekana tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu. Dr. Bashiru akiwa mkoani Geita alimtuhumu Membe hadharani kuwa anakwamisha mkakati wa urais mwaka 2020 wa Rais Magufuli, huku akimtaka afike ofisini kwake. Lakini waziri huyo wa zamani wa mambo ya nje alimjibu kuwa CCM ina utaratibu wake wa kuitana. Ujumbe huo hivi karibuni ziliibuka sauti za viongozi mbalimbali zikiwemo zinazosadikika kuwa ni za wabunge hao zikizungumzia waraka ulioandikwa na Makamba na Kinana kuhusu uongozi wa CCM kutokuwalinda dhidi ya vitendo vya kudhalilishwa. Makatibu hao wa zamani waliandika waraka huo kwa katibu wa baraza la ushauri wa viongozi wa CCM Pius Msekwa, wakizungumzia mmoja mwanaharakati ambaye amekuwa akiwachafua bila kuchukuliwa hatua. Makamba na Kinana walikuwa watendaji wakuu wa chama hicho tawala katika awamu ya 4. Walitumia katiba ya CCM toleo la 2017 ibara ya 122 kuwasilisha malalamiko yao ambayo yalizua mjadala ndani na nje ya chama hicho. Msekwa aliwaandikia barua vigogo hao akijibu malalamiko yao waliyowasilisha kwake, wakidai kudhalilishwa kwa mambo ya uzushi, uongo na mtu anayetambulika kama mwanaharakati na mtetezi wa serikali. Kama mnavyofahamu, baraza hili hufanya kazi kwa njia ya vikao rasmi na kwamba katibu peke yake hana mamlaka ya kutoa maamuzi. Kwa hiyo nitawasilisha barua yenu kwa wajumbe wa baraza ili kupata maelezo yao juu ya nini kifanyike, alisema spika huyo wa zamani aliongoza bunge kati ya miaka 1994 hadi mwaka 2005. Pius Msekwa hapa namzungumzia. Baada ya swala hilo kuanza kupoa, Rais Magufuli alisema Januari na Ngeleja walimfuata na kumwomba msamaha, na baadaye Nape alimfuata na kwenda mwenyewe Ikulu kumwomba msamaha kiongozi huyo mkuu wa nchi. Taarifa ya chama hicho ilitolewa na katibu wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole inaeleza kwamba hatua hiyo imefikiwa na kikao cha halmashauri kuu ya CCM kilichofanyika jijini Mwanza chini ya wenyekiti wa Magufuli. Mbali na Membe, kuitwa kwa makatibu hao wastaafu kumekuja miezi michache baada ya malalamiko yao ya Julai 14, 2019 wakimlalamikia mtu aliyedai kwamba anatumia vyombo vyake vya habari kuwachafua. Asa Msekwa aliwataka makatibu wao kujibu mapigo. Kuitwa kwao kunaashiria msuguano mkali ndani ya chama hicho kwa kuzingatia nafasi za makatibu hao wakuu waliokitumikia chama hicho kwa nyakati tofauti. Mbali na Makamba aliyekuwa katibu tangu mwaka 2006 hadi 2011, Kinana aliyeshika wadhifa huo tangu mwaka 2012 chini ya mwenyekiti wa Rais Jakaya Kikwete alitumia muda mwingi kukirejesha kwenye misingi yake huku akipambana na mawaziri aliowaita kuwa mizigo. Kinana alionyesha nia ya kustaafu mara baada ya Rais Magufuli kuingia madarakani Novemba 2015, uamuzi aliotelekeza Mei 27, 2018 na baadaye nafasi yake kuchukuliwa na Dr. Bashiru Ali. Katika hatua nyingine, taarifa hiyo pia imesema licha ya hamasa kubwa walionayo wajumbe wa halmashauri kuu kutokana na kazi ya serikali ya CCM, Rais Magufuli amesisitiza kutoongeza kipindi chake cha urais. Kauli hiyo ya rais imekuja ikiwa ni siku moja tangu waziri mstaafu Mizengo Pinda kusema kuwa kama katiba ingeruhusu angeshauri Magufuli aongezewe japo miaka 5. Lakini taarifa hiyo imesema Magufuli amesisitiza kazi ya urais ni ngumu sana na yeye ataheshimu utamaduni na desturi za CCM, kanuni, katiba ya CCM na katiba ya nchi, na kwamba CCM ni kiwanda cha kuzalisha viongozi na utaratibu ambao chama kimejiwekea kitapata mtu bora zaidi atakayepokea uongozi badala baada yake. Bwana, kuna mengi sana ya kuendelea kufuatilia kuhusiana na taarifa hii. Kikubwa zaidi unachotoka kukifanya rafiki yangu, nenda hapo kwenye sehemu ya kusubscribe, kisha kwamba una subscribe Gilly Bonny Online TV, la muhimu sana ile. Lakini jingine la muhimu kubwa zaidi ni kutoa maoni yako hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni pale, alafu hakikisha kwamba una like pale ni muhimu tena. Kingine kikubwa cha kufahamisha ni kwamba tuna application yetu inaitwa Gilly Bonny Online TV, inapatikana pale Play Store. Nenda kai download iweke kwenye simu yako, kila taarifa ambayo tunaiweka utakuwa unaipata moja kwa moja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.